Hivi karibuni tumesikia stori mbalimbali kuhusiana na Pastor Tony Kapola, na hadi sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaongelewa sana huko mtandaoni. Lakini leo hii hapo kuna siri nzito sana ambayo inaendelea kufichuka taratibu kabisa, na Watanzania wanabaki kushangazwa na mambo haya mazito ambayo yanaongelewa kuhusiana na Pastor Tony Kapola. Unakumbuka vizuri kabisa jamaa amepata umaarufu kwenye miaka 2021, 22 hapa, lakini ilipofika 23, 24 umaarufu wake umekuwa mkubwa sana, na akiandaa matukio mbalimbali na baadhi ya matamasha na vitu kama hivyo, watu wengi sana wanahudhuria. Hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Pastor Tony Kapola anakubalika na anapendwa sana hapa Tanzania. Lakini mambo haya yameanza kubadilika taratibu kabisa, na hivyo Watanzania wameanza kujiuliza kwamba nini haswa ambacho kimemkuta Pastor Tony Kapola, kwa sababu siku za nyuma alikuwa ni mtu ambaye anaongea maneno mazuri tu na alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kuhusiana na huduma yake. Sasa bana, kuna jambo zito kabisa ambalo limefichuka. Kuna video inaonyesha Pastor Tony Kapola akiwa kwenye kanisa la mchungaji mmoja mkubwa kabisa Afrika. Mchungaji huyu anaitwa Uebert Angel. Huyu ni mmoja kati ya wachungaji wakubwa sana na wenye pesa nyingi sana Afrika. Sasa of course kama umekuwa ukimfuatilia vizuri Pastor Tony Kapola, huwa anamtaja mara kwa mara kwamba huyu ndo baba yake kiroho, kwamba anamsifia sana kwamba huyu ndo baba yake kiroho, anapenda sana huduma zake na vitu kama hivyo. Lakini pia huyu mchungaji ambaye anasifiwa na Pastor Tony huwa anakujaga pia Tanzania. Alipokuja Tanzania akafikia kwenye kanisa la Pastor Tony pale na vitu kama hivyo. Sasa huyu ndiye mtu ambaye ameleta gumzo kubwa sana. Na hiyo video inaonyesha Pastor Tony pamoja na mke wake walipoenda kwenye hilo kanisa la huyo Pastor Uebert Angel. Watu wengi wanasema baada tu ya Pastor Tony kwenda kwenye hilo kanisa ni kama alibadilika ghafla kabisa, alikuwa sio yule ambaye tulimjua zamani. Na pengine chanzo cha Pastor Tony kubadilika kwa kiasi kikubwa sana ni baada tu ya kuwekewa mikono kwenye hilo kanisa ambalo lipo huko Zimbabwe, na alipoenda huko tu amekuwa ni mtu mwingine kabisa, tofauti kabisa na si yule Pastor Tony ambaye zamani watu wengi walihisi kwamba anamtumikia Mungu wa kweli. Sasa hivi watu wengi wanasema pengine Pastor Tony anatumia miujiza ambayo mchungaji huyu anaitwa Uebert Angel anatumia. Watu wengi wanasema kwamba huyo Uebert Angel ni mtu ambaye haaminiki sana kama anamtumikia Mungu wa kweli au la, kwa sababu ni mmoja kati ya wachungaji matajiri sana. Lakini pia kuna stories hapa na pale ambazo zinasikika kuhusiana na huyu Uebert Angel. Zinaonekana kabisa na zinaonyesha kabisa kama ni mtu ambaye hamtumikii Mungu wa kweli. Sasa huyu mtu ambaye anasemekana kwamba hamtumikii mtu wa kweli ndiye mtu ambaye Pastor Tony anasema kwamba ndo baba yake kiroho na anamuheshimu sana. Sasa watu wengi wanasema tatizo lilianzia hapo, toka Pastor Tony aweze kwenda kwenye kanisa la huyo mchungaji huyo na akawekewa mikono, basi Pastor Tony wa kipindi kile ambaye tulimjua kwa mara ya kwanza amekuwa tofauti kabisa. Amekuwa ni mtu ambaye anajigamba sana na amekuwa ni mtu ambaye hayupo ambo tena na vitu kama hivyo. Basi Watanzania wanasema hapa kuna kitu hakijakaa sawa, na imani yetu imeanza kututoka taratibu kabisa kuhusiana na Pastor Tony yule ambaye tulimwamini siku za nyuma. Bana, hapo chini hebu niambie una maoni gani kuhusiana na hili pa jambo, na ungepata nafasi leo hii ya kumshauri Pastor Tony kwamba afanye 1 2 3, ungemshauri nini Pastor Tony pamoja na mke wake? Lakini watu wengi wanasema sisi wasiwasi wetu umekuja baada ya kujua kwamba Pastor Tony pamoja na huyu mchungaji wa huko Zimbabwe anaitwa Uebert Angel kuwa na ukaribu. Basi kuna wasiwasi ambao umeanza kuwa mkubwa sana kuhusiana na hilo jambo. Kuna nini hasa ambacho Pastor Tony anakipata kutoka kwa huyu mchungaji Uebert Angel? Bana, nikushukuru sana. Maneno ni mengi sana yanaongelewa. Mimi na wewe tukutane hapo chini, andika komenti yako na uwe na siku njema.